Salatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala ba'd. Kwa hisani yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunashukuru Mwenyezi Mungu ametuwezesha, ametufikisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ni jambo kubwa, na hatuna malipo kwa Mwenyezi Mungu isipokuwa ni kumshukuru kwamba ametufikisha. Na zaidi ya hayo ni kuomba Waislamu ulimwengu mzima na maeneo tofauti washiriki katika ibada hii ya funga kwa ujuzi na kwa maarifa, na kushiriki vizuri katika misikiti, kuwa pamoja na wanazuoni ili wapate ujuzi, waifanye ibada hii kwa ujuzi katika maeneo tofauti. Na sisi hapa katika Masjidi Firdausi tulikuwa na usimamizi wa mihadhara hii ya msikitini kipindi karibu cha mwaka mzima. Walillahi alhamdu, tumepita katika dharuba nyingi, lakini Mwenyezi Mungu kwa hisani yake ametuwezesha mpaka sasa inakaribia sasa ni mwaka mzima. Maana yake tulianza mfunguo mosi mpaka utakapofika mfunguo mosi ni mwaka. Kwa hivyo hii ni hisani ya Mwenyezi Mungu, si uwezo wetu, isipokuwa ni hisani ya Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile nyinyi wahusika ambao munatizama maeneo tofauti ya ulimwengu, Mwenyezi Mungu akulipeni. Lakini tunaomba ushirikiano mkubwa wa dhati kwa hali na mali, ili muboreshe haya mambo. Haya mambo yanafanywa na watu wanyonge ambao hawana uwezo na yote wala chochote, hasa hao wahadhiri wanaokuja hatuna uwezo wa kuweza kuwasaidia. Kwa hivyo na nyinyi ambao Mwenyezi Mungu amekupeni uwezo, basi kunjueni mikono yenu ili jambo tulifanikishe. Hatufanyi hili isipokuwa kutafuta radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na baada ya kusema hayo, tutasisitiza mambo mawili. Kwanza, tudumu katika haya majambo ya mihadhara hii bila kukoma. Tumeanzisha sisi, lakini hata kama tutakuwa hatupo, basi nyinyi muendeleze popote mulipo, kwa sababu ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Na tulikuwa tunatumia mwanzoni channel ya Cheupe Media, lakini tukaona tuiweke vizuri zaidi na tutahama huko. Sasa tunaita Masjid Firdausi Online TV. Hii ndio itakuwa channel yetu mpya. Kwa hivyo popote ambapo mupo mtatumia hii, na nyinyi we wafikishaji na kuhamasisha Waislamu wengine maeneo tofauti. Hatuna uwezo wa kusomesha, hatuna uwezo wa kuandika vitabu, hatuna uwezo wa kupigana jihadi, hatuna uwezo wote, na haya ya kuweza kuita wanazuoni kuja kusikiliza mihadhara yatushinde. Kwa hivyo twasema tushirikiane, tusisitiza tushirikiane, na mapungufu ambayo tunayaona mnayaona, basi mtushauri, na pale ambapo tunafanya vizuri basi mutuunge mkono, na tukaribishe mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa hima na bila kuchoka na bila kuwa na uvivu. Mwenyezi Mungu atupe taufiki. Na hawa ambao tunao ni wazee wetu na viongozi wetu ambao ni washiriki na ndio wadau wakuu ambao wanatia nguvu na wanahamasisha na kutuambia kwamba tusirudi nyuma pamoja na changamoto zote. Mwenyezi Mungu atupe kheri na atupe taufiki na awape nguvu Waislamu maeneo tofauti, hasa ndugu zetu ambao wanapata misukosuko katika maeneo tofauti ya ulimwengu, hasa Palestina mpaka hapo DRC, Jamhuri ya Kongo. Na Mwenyezi Mungu awape taufiki viongozi wa nchi yetu wanaongoza nchi. Mwenyezi Mungu awape taufiki, awape taufiki waongoze nchi katika misingi ambayo Mwenyezi Mungu ameridhia. Wa sallallahu Muhammad wa alihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.